Sasa unakaa hapo mlangoni ukiwa unamaanisha kitu gani? Nimeshakwambia nifungulie mlango niingie ndani. Unanikatalia hapa kama nani? Wewe umenioa? Unajua mimi nimefikaje fikaje hapa? Hebu acha kujivisha vitu ambavyo visivyoeleweka. Watu wengine bwana, yaani umekaa kabisa mlangoni, utasema kufuli. Unataka kujidai wewe ndo una mipangilio sana, ama wewe ndo unawapangia watu namna ya kuishi. We vipi bwana? Kama maisha yamekushinda bibie huko ulikotoka, hapa tafadhali tuache wenyewe. Tunajuana namna gani ya kuweza kuishi. Wacha kujipa majukumu sio kuwa nayo. Eh? Una nini wewe? Mwenda wazimu wewe, chakaramu. Unataka kujidai sasa wewe sasa yani ndo mwenye nyumba hata kuliko wewe mwenye nyumba mwenyewe. Eh? Yeye ndo anatakiwa niulize mimi nilikuwa wapi na nimetoka wapi. Lakini sio wewe. Wewe naona tu unanikosea adabu hapa tu. Hebu fungua bwana. Fungua tafadhali. Kama hutaki maneno na mimi, tafadhali nitakuomba uondoke, kwa sababu sina muda wa kupoteza. Na tafadhali usinipotezee nyakati. Huko ulikotoka ndipo utakaporudi. Haukuwa hapa tokea asubuhi. Unasema mwenye nyumba. Huyo mwenye nyumba anawezaje kuendelea kuishi? Ama unataka kumuua kaka yangu? Nielewe kitu kimoja ambacho lengo lako hasa ulilokuwa nalo ni nini? Unataka kumuua Sebastian? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, hautojifanyia kila kitu unachokitaka wewe hapa. Nakwambia tena, na ukitaka kunijua mimi ni kijike cha kweli niliyeshiba, vuka huo mlango, ingia ndani. Nitakukung'uta mibao. Nakwambia utaenda kusimulia kwa babu na bibi yako na mama yako huko nyumbani kwenu. Siniletee ujinga hapa. Utarudi kwa huyo ngumbaru mwenzako uliyekuwa naye. Hapa hutoingia. Na mimi ndio ndo mwenye majukumu. Unanionaje kwanza? Ni mtoto wa dada mwenye nyumba. Upo? Kwa hiyo maana yake nini? Na mie ni mwana nyumba. Unataka nikueleze vipi?
Yaani kwa kunipiga siku moja unafikiri utanipiga kila wakati? We binti vipi? Umefundwa kwenu nyinyi? Nani ulishaona anamfukuza wifi yake nyumbani kwao? Sikiliza nikwambie, Sebastian ndo mwenye nguvu za kunitoa hapa na sio wewe kinyangarika mmoja. Hivi wewe unajikuta kama nani? Na wigi lako utasema yani wigi la kichwa cha sungura kilichopotea barabara na kutua kwenye kichwa cha mbuzi. Una kichaa wewe. Mwenda wazimu, nitoke kwenye mambo yangu, nitoke wapi? Hakuna mtu yoyote wa kuniambia kitu chochote isipokuwa huyo Sebastian ndo anaweza kuniambia chochote yule, kwa sababu yeye ndo amenifuga na ameniweka hapa. We kama nani? We kama nani nakuuliza, huo mlango navuka na nipe funguo hizo niingie ndani sasa hivi. Usiniletee ujinga hapa kabisa. Unataka kunigeuza maini aanze kugeuka chini juu? Kisa ulinipiga siku zile, usifikiri na leo unaweza kunipiga wewe. Mwenda wazimu mwehu mkubwa wewe, huna akili kabisa.
Napigwa nyumbani kwake. Kaa mbali na mimi wewe mwanamke, nitakuharibu. Nitakuharibu kiasi kwamba kwenu watakusahau wewe ni mwanamke gani. Kwa sababu hiyo sura nitaichakata, itakuwa ni kitu cha ajabu. Unaniletea upumbavu mimi? Yaani unaniletea ujinga? Unafikiri mimi naweza kuogopa? Unaniona kama Martha nimekaa kama mduanzi ama mjinga? Sikiliza nikwambie, yawezekana huo upuuzi ukawaambia watu wengine, lakini sio mimi. Tafadhali nikwambie tu, mimi sio mjinga kama ulivyokuwa wewe. Mimi ni mtu nina akili timamu, na mimi najua ninachokifanya ni kitu gani. Wewe sio mke sahihi kwa kaka yangu, tamletea matatizo tu, punguani mkubwa wewe. Na kaka yangu mimi najuta kwa haya makosa aliyoyafanya. Ameacha mke kaenda kubeba takataka. Wewe ni mwanamke wewe. Wakiitwa wanawake watoke mbele, Sebastian anaweza akasubutu kutoka na wewe? Mwanamke unajiuza. Unafikiri sikuoni?
Warda, hii hali ilipofikia inaonekana ni mbaya. Ili tuweze kumsaidia hata hapo hospitali tulipomleta, unaona wamempima hana kitu chochote. Sasa tutajua anaumwa na nini? Hebu zungumza naye, mweke kwa utaratibu, ongea naye, ama unajua sijui hata tunamsaidiaje. Huyu anaonekana ana kitu kinachomsumbua katika akili yake, na ndiyo maana yuko vile alivyokuwa. Ni kama amerukwa tu na akili kwa muda mfupi. Tukichelewa hawa watampeleka kwenye wodi ya vichaa, halafu tutakuwa tumempoteza kabisa. Kumbuka kule atakutana na watu wenye hali mbaya, halafu na yeye mwenyewe atakuwa na hali mbaya kuliko namna ambavyo tulivyofikiria. Warda, ni jukumu letu kumsaidia, lakini ni vema Tukajua tunaanzia wapi. Hapa tulipomleta tunaweza tukaona kama tumemsaidia, lakini ndugu yangu, mi naona kabisa hapa atapelekwa sehemu ambayo sio sahihi. Mimo, changamoto ni mimi kujua kwamba anaumwa na nini. Unajua mimi nimemkuta vile vile hapa nakazana angalau basi hata ahudhurie kwenye harusi ya mtoto wake. Unajua ni siku muhimu sana kwa mtoto wake, na asipokuwepo itakuwepo ni siku ya ajabu. Mimo, sielewi, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa kiukweli. Naona kama yani sijui, yani Happy sijui amepatwa na changamoto gani. Hata kama alitembea na mume wa mtu ndo awe hivi kweli? Hata kama huyo mwanamke amemchezea, unawezaje kuharibu akili ya mwanamke mwenzio? Si unamkanya tu akae mbali? Jamani, sijui yani hapa kwanza nimebaki kwenye kichwa changu nina mawazo, nitaenda kumwambiaje yule mtoto wake kwamba nimemwona mama yako amechanganyikiwa? Nitaharibu siku yake nzuri. Alipaswa kuwa na furaha na kushangilia kwa kuanza maisha mapya ya ndoa. Naenda kumwambiaje sasa? Hiyo ndio changamoto. Lakini kuna msichana mmoja, yule msichana alisaidiwa na familia ya kitajiri moja hivi, anafanya kazi katika hiyo hospitali. Ni msichana ambaye ana roho nzuri sana. Alisoma na binti yangu, na huyo binti yangu hataki kuwa karibu na huyo msichana. Naweza nikaongea naye tukaweza kutafuta namna ya kuweza kumsaidia. Unajua, nikwambie tu kabisa, huyu Happy tusipomsaidia tutakuwa tumempoteza Warda. Na huyo msichana mi naamini nikiongea naye, kwa sababu ananiheshimia kama mama yake, nakwambia tena atanisaidia na tutajua tumsaidiaje. Kwa sasa inabidi umwambie huyo mtoto wa Happy kwamba aendelee tu na sherehe, mama yake hatujui alipo, tutamtafuta na atarejea. Alikuwa salama tulivyomuona mara ya mwisho, ili mradi tu awe na amani na afunge ndoa yake. Mimo, nakushukuru sana, nakushukuru kuliko maelezo. Kumbe niliwaza sahihi kuja kukuchukua pale nyumbani. Hebu angalia sasa, umeshanipatia na mawazo mengine. Kwa kweli itabidi nimfate Claudia, nimwambie kwamba yeye aendelee tu na harusi, mimi nitasimama pale na kitu chochote atakachonitaka nifanye nitafanya, kuliko nikimwambia mama yake sasa hivi amerukwa na akili. Sidhani kama ataweza tena kufunga hiyo harusi. Na unajua wanaume, ukigairi na yeye anaweza akagairi kabisa. Hapana, siwezi kumdhulumu yule mtoto kwa makosa ya mama yake. Mpaka sasa hivi hatujui Happy amefanya nini, lakini najua kabisa hichi chochote kitakachokuwa kimempata Happy, yeye ndo sababu wa kila kitu. Inabidi tuende naye taratibu. Hebu kazungumze kwanza na huyo daktari, tupate jibu, tujue ni nini hasa tuweze kufanya ili tuweze kunusuru maisha.
Mungu wangu, sijui kama ningeweza kupata nguvu za kutoka pale hospitali nilivyokuwa na presha jamani. Kazi yenyewe nimeshaacha. Inabidi niende kwa bosi nikamwambia kwamba hiyo kazi naitaka. Ugonjwa niliokuwa nafikiria ninao, kumbe sina. Nilikuwa kidogo nijifie na presha. Yaani kale kasichana sijui kakoje. Kametoka huko kalikotoka na kunikimbilia na kuanza kuniambia upumbavu kweli. Yaani kidogo maini yote yapasuke tumboni. Nilikuwa nimeshaanza kujikatia tamaa na kujiona kama vile ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Jamani, haya maisha haya, nakwambia nitajitunza, nitajilinda na nitahakikisha siwi karibu na mtu yoyote. Nitakaa mbali. Hapana, siwezi kufa na presha kiasi hiki. Yaani yule mzee aje aniue mimi? Jamani, sitaki kabisa kusikia na sitaki kabisa kuliona hilo. Sitokaa yani hata siku moja.
Mdogo wangu, unajua kwa nini nimekutoa pale nyumbani? Nilikuwa sitaki wifi yako asikie haya maneno. Kiukweli mdogo wangu, nina wasiwasi na maisha yangu. He, mdogo wangu, yaani kuna mahali ambapo nimepita, mtu pekee naweza nikakwambia ni wewe, kwa sababu hata nikifa sasa hivi wewe ndo unanijua kwamba kaka yako nimeficha wapi kitu wapi. Mdogo wangu, kuna huyo mwanamke nilikutana naye. Hey, yule mwanamke sasa si ameathirika, si ana virusi vya ukimwi. Sasa naogopa kwenda hospitali mdogo wangu na kwenda kupima. Nimefika mpaka pale, nguvu za miguu zikaniisha, naogopa.
Nikiambiwa sasa hivi sasa Gracious ni mwathirika, mdogo wangu, nitaenda wapi? Amelia, Amelia, hey, nikwambie tu maisha ya kaka yako yako hatarini, na ni wewe nimekuambia siri hii, sijamwambia mtu yoyote.
Kaka, wewe umesema kwamba huyo mwanamke ni mwathirika, lakini sasa utajuaje kama wewe ni mwathirika ama la, kama hujapima? Sikiliza nikwambie kaka yangu, mimi niko tayari kabisa kwenda na wewe hospitali, na hata ukikutwa na huo ugonjwa sio mwisho wa maisha. Watu wangapi wanaishi kaka yangu? Kwa nini unaishi maisha ya mashaka? Halafu kaka yangu, nimeshakwambia tulia na mke wako, acha kuhangaika. Mimi nakutegemea wewe, ndo kama baba kwangu. Kwa nini unafanya mambo kama hayo eh? Eti kaka, ni nini shida? Ni nini changamoto? Wanawake wazuri wako kila siku, wanazaliwa bado na kuzaliwa tena. Kaka yangu, tayari umeshakuwa mtu mzima. Irene ni mwanamke ambaye amekuwepo na wewe katika maisha yako yote. Tuseme ukweli, tuseme uongo, Irene amekuwepo hapo na wewe kila wakati. Tuachane na mapungufu yake, kwa sababu kila binadamu ana mapungufu yake.
Unajua Amelina, na wewe ni kama unielewi. Unajua ni kama unielewi tu kitu ninachokwambia. Amelina, huyo mwanamke ana vijidudu VVU. Unavijua vizuri vidudu vya VVU. Unaona namna gani ambavyo nitakavyochoka sasa hivi, na kila mtu atakayekuwa ananitazama ataona yule Grace sasa anaumwa. Yaani unataka niseme kitu gani sasa hapo? Amelina, wewe unaona ni ugonjwa wa kawaida huo? Mtu atajua kabisa huyu alienda kuzini, ni mzinifu. Yaani wala hawatawaza vitu vingine, wataona kabisa mzinifu. Na uko tayari kaka yako, yani niende nikathibitishe kwamba nilifanya uzinifu? Sijasema kwamba simpendi Irene, nampenda sana na najua mahali tulipotoka naye, lakini amekuwa akinipigia kelele, ni kelele mwanamke, ni kelele Mpaka ananifanya sasa naenda kutafuta pumziko huko nje. Unataka nirudi pale nikae? Unataka niwe kichaa? Unataka kunipoteza mimi?
Kaka yangu, mimi nakuelewa vizuri na naelewa hofu yako iko wapi, lakini kama una hofu, kwa nini tusiende? Sikiliza nikwambie, wewe utapima, utaondoka zako, mimi nitaenda kukuchukulia majibu na nitakuletea. Ukiniona na tabasamu, basi ujue uko vizuri. Ukiniona nimenyamaza, ujue basi tayari. Lakini pia nitataka chochote kitakachotokea ukubaliane nacho. Kaka yangu, sio mwisho wa maisha. Mimi nimeona watu wengi wakiwa wanaendelea vizuri tu na maisha yao. Sasa sijui kwa nini wewe unapata wasiwasi. Nini kinachokupa changamoto kubwa? Kaka yangu, wewe ni mwanaume, hebu kuwa strong. Sisemi kwamba uko strong, lakini kuwa strong kidogo tafadhali kaka yangu. Eh? Twende basi, twende sasa hivi.
Wewe pumbavu, ndo ulimchezea yule mtoto wangu, ukamchezea, ukambangua, ukambangua, ukampausha. Sasa hivi umenirudishia mtoto ambaye hata sielewi kama ni mwanaume ama ni mwanamke, namna ambavyo alivyozeeka. Ulikuwa unampa vitu gani? Ulikuwa unamlisha nini? Nataka nijue hilo. Eti wewe kibaka, mwizi mkubwa, mtu ambaye hata ueleweki. Yaani unakuja unabeba watoto wa watu, ulishindwa hata kunipa chochote, hata mahari, hata kidogo, hata kapombe kauongo na kweli. Basi niseme basi nimemuuza mtoto wangu kwa ajili ya pombe. Alichorudi Farida pale, kichwa kimezidi kung'aa, yaani kama cha mtoto wa kiume. Wewe mafuvu, mafuvu, una akili timamu wewe? Nilishakwambia ukae mbali na binti yangu, ukaenda ukamtaranya taranya, ukamtaranya, yaani ile kichwa inanitisha sana. Yaani mzee wangu unaniambia mie mafuvu nini? Yaani kwa yule mtoto wako nisikwambie uongo, sema tu alikubaliana na mimi, lakini mimi mwenyewe alikuwa ananitisha kinoma noma. Mzee wangu, yule mtoto mwanaume mwanamke, mzee wangu, manake nakwambia kasimama kama kidume. Siku moja kanipiga roba, kanipiga roba nakwambia kojo juu, kama vile nakwambia hata alikuwa sijielewi. Nikashangaa, huyu mwanaume mwanamke, nikajua nakaa na kibaka ndugu yangu.
Hata alivyoondoka kwangu nakwambia nimefurahi kishenzi. We Farida unamjua? Narudi nyumbani nakwambia kama naenda kuswali vile. Vipi mzee wangu? Mimi mtoto wako nimemfanyaje? Nimemletea makuku hata shavu alidodoki, nifenyeje? Alikosea kabisa, angekanyaga na iko kichwa kifirimbe na miguu mpaka kipasuke. Mtu gani una maana? Mwizi mkubwa wewe, kila mahali ukipita ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Unaiba mpaka vitu visivyoeleweka. Yaani unasema ulikuwa umeolewa na mwanaume mwenzako, kwa sababu yule Farida unamwona ni mwanaume yule, uone kama ana viungo vya kike. Ile sura tu sijui hata ametoa wapi, lakini wewe umezidi kuichakaza na kuikomaza. Sikiliza nikwambie Mafungu, yaani nikikuona pale nyumbani kwangu nitakukata hiyo miguu yako, kwa sababu huna kitu chochote ambacho umekifanya katika nyumba yangu. Huna kitu chochote. Wewe ni mjinga mjinga tu. Kwanza najuta kuweza kukaribisha kitu kama wewe katika nyumba. Nilimwambia Farida, wewe sio mwanaume wa kuweza kuishi na Farida, lakini hakunielewa. Angeishi na mwanaume ambaye angefanya maisha yake akawa ni maisha ya kupendeza. Amekuja kukamata vibaka wa kuku. Mwangalie kwanza hapa penyewe, hata sijui kama haujaiba. Mzee wangu na makasiriko. Mzee wangu nini, hujapata nyama ya sikukuu nini mzee wangu? Sikiliza nikwambie mzee wangu, hizo kazi kama kazi za watu wengine. Unafikiri kuiba mchezo mzee wangu? Mpaka usome ramani, mpaka usome akili za watu, mpaka mzee wangu nini? Sikiliza nikwambie mzee wangu, mi nishakujua we kitoweo shida. Alafu mtoto wako ndo kama vile karudi nyumbani. Ngoja nikwambie, mtoto wako mi nilikubaliana na mateso yote, nikasema nataka kuishi naye kidogo kidogo, basi tutatoboa maisha. Mtoto wako anataka vitu vya papa, nikamwambia basi arudi juani kule akaombe, akasema oh, hataki kunukia kama nyama. Sasa mi nifanyeje? Kwani umesahau mtoto wako ulimnuozesha kwa yule kizee yule? Ah, mzee wangu sinzingue wala nini, ngoja mi nijikatae na nyumbani kwako siji.